Hospitalini, lakini tuelekee mtaa wa Kitengela, tuungane naye Finnick Oluoch. Finnick, hali iko vipi katika mtaa wa Kitengela sasa hivi?
Naam, penda na kupata kwa njia iliyo mufti kabisa. Nakwambia hali ni tete katika hapa Kitengela. Polisi wanapambana na waandamanaji, na waandamanaji hawa wamejitenga. Kuna wale ambao wako ile eneo la kutoka Kitengela, wengine wako ile eneo kutoka Kajiado. Na polisi pia wameweza wanarusha tu machozi na yale magari ya kuweza ku nini ile tear gas, sio tear gas, vile vitoa machozi, ile maji ya kujikuna pia yamefika eneo hii, na tunangoja kuona kama watayatumia yale magari ambayo yamewasili tu kwa muda mchache uliopita. Kwa sasa kuna makundi tu mbalimbali ya waandamanaji, wapo wengi, kuna waandamanaji wengi sana. Kuna wale ambao wako ndani ya majumba na bado wengine wako katika ile eneo la kutoka Kajiado na eneo kutoka ule upande wa Mlolongo. Hapa vitoa machozi ni kwa wingi sana Zubeida, sijui kama unanipata kwa njia iliyo mufti. Tumeweza kurushiwa kitoa machozi hapa, ni machozi wingi kweli kweli. Lakini hali ni mbaya sana, si siku nzuri Kitengela, maandamano yamenoga sana katika jiji hili la Kitengela. Zubeida.
Shukran sana Finnick. Mweke tahadhari hata mnapotuletea picha hizo za moja kwa moja kutoka sehemu tofauti ya nchi. Ni Finnick Oluoch akiwa katika mtaa wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado akitusimulia hali ilivyo, na ni sehemu ambazo katika maandamano ya hivi majuzi hazijashuhudia maandamano, lakini leo sehemu tofauti za nchi, kila sehemu wananchi wamejitokeza kulalamikia haki kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao kupitia maandamano ya Gen Z ya mwaka jana, na tumeshuhudia hilo katika sehemu tofauti. Na Kevin, nilikuwa kwako tukiangazia haswa nafasi ya wanabodaboda kwa sababu wao ni raia na wana